Huyu anasema asalamu alaikum wa alaikum, nielekeze swala ya mtu aliye garini kama vile basi la abiria. Babu Isa huyu ni muda mrefu pia aliuliza, lakini ndio hivyo tulikuwa hatujapata muda leo, nafikiri amerudia tena.
Aha. Unapokuwa kwenye gari au kipando chochote, kama umekaa kwenye kiti, maana yake ikifika wakati wa sala, wewe utafanya sanaa ya sala kama kawaida, utafanya taujihi ya kuelekea kuinuia swala. Ukishamaliza utafanya Allahu Akbaru. Kama umekaa kwenye kiti, maana yake utafunga mikono kama kawaida tu. Ukishafunga mikono utasoma sura zile kama ni Suratul Fatiha na sura nyingine, na utakapokwenda wakati wa kusujudu pale pale kwenye kiti umekaa tu utasema Allahu Akbar, utashika mikono yako kwenye magoti yako, halafu utaashiria kama vile una rukuu kwa kuinama kidogo, utasema maneno ya kurukuu. Ukisema sami Allahu liman hamida, utarudi pale pale ambapo ulikaa.
Ulikaa.
Halafu ukisema tena Allahu Akbar kwenye kusujudu, utainama zaidi kidogo ya vile ulivyoinama wakati wa kurukuu. Basi utasujudu kwa staili hiyo mara mbili. Ukimaliza utarudi tena rakaa ya pili, utajifunga sala, utasoma kama kawaida na utafanya utaratibu huo. Atahiyatu utakapokaa, maana umekaa kwenye kiti, mikono yako utaweka kwenye magoti yako yale, alafu utasoma tahiyatu kama kawaida. Na kwa sababu sala ya safari mara nyingi ni rakaa mbili, utatoa salamu baada ya kumaliza rakaa mbili. Na hii hauangalii kibla, kule kule na kwenda gari, wewe elekea huko huko, yaani usitafute kibla, kwa sababu gari unaweza ukatafuta kibla ikapiga kona ukajikuta kibla umeiacha. Kwa hiyo hutakiwi kutafuta kibla, kibla chako sasa itakuwaje?
Unaona ikipiga kona naona unazunguka hivi na utawasumbua wenzako na sala yenyewe itakuwa ni kituko.
Utakuwa dira, itakuwa haipo. Kwa hiyo nafikiri umeelewa.